Rais wetu wa awamu ya tano tangu achaguliwe mwaka 2015 amezitenda kazi za utumishi kwa Watanzania kwa nguvu zake zote na kwa heshima kubwa. Mimi na ninyi ni mashahidi wa kazi nzuri na za heshima alizozifanya Mheshimiwa Rais kwa taifa letu. Mimi siwezi kusema yote aliyoyafanya rais hapa. Ninyi sio watu wa kusimuliwa, ni watu wa kushuhudia aliyoyafanya Magufuli. Mimi nimekuja kuongea na ninyi namna tutakavyofanya kwenye jimbo letu la Sumve. Mimi ndugu yenu ambaye nimehudumu kwenye halmashauri ya wilaya ya Kwimba kama diwani, lakini pia nikiwa mjumbe wa kamati mbalimbali za baraza la madiwani, ninafahamu jinsi ilivyo Sumve na ninafahamu ni nini watu wa Sumve wanahitaji. Ndio maana nimejitokeza kuomba kazi hii. Hii kazi ya kuwakilisha watu si kazi ambayo ninataka kuianza, ni kazi ambayo ninataka kuendelea nayo. Nilikuwa naifanya kwenye kipande kidogo katika kata zetu 15, nilikuwa nimepatiwa kata moja ya Lyoma. Tumefanya kazi kwa muda mfupi wa mwaka mmoja na miezi 8. Watu wa Lyoma hawahitaji kusimuliwa na mtu mwingine kazi tulizozifanya. Watu wa Lyoma wanafahamu tumefanya nini kwenye sekta ya afya. Watu wa Lyoma wanafahamu tumefanya nini kwenye sekta ya elimu. Watu wa Lyoma ni mashahidi tumefanya nini kwenye miundombinu. Watu wa Lyoma wanajua tumefanya nini kwenye maji. Watu wa Lyoma wanafahamu ni nini tulifanya kuhakikisha maisha ya watu yanakuwa rahisi. Wanaonifahamu mimi huwa sio mtu wa maneno mengi. Nikikwambia jambo fulani tunaenda kulifanya namna hii, tutalifanya namna hiyo hiyo. Ninaposema ninataka kuboresha sekta ya afya, sizungumzi kwa sababu tunaombana kura. Niwahakikishie, katika muda wangu wa miaka 5 mkinichagua, nina tabia moja, huwa siogopi kuahidi, lakini huwa nikiahidi huwa natekeleza. Niwahakikishie ninyi mtakuwa mashahidi, kazi hii naiweza. Katika jimbo letu la Sumve mpaka sasa tunavyo vituo vya afya, na tunaishukuru serikali ya awamu ya tano kwa kazi nzuri walioifanya. Imefanyika kwa heshima kubwa. Pale Malya tulipewa milioni 400. Ukiangalia kuna kituo cha afya kizuri sana pale, mpaka kinafanya upasuaji. Bado kazi haijaisha. Tunacho kituo cha afya Nyambiti ambacho kinahitaji kupanuliwa, na sisi kazi yetu ndio hiyo. Ndio maana tunasimama hapa. Ndugu zangu, katika muda wetu tukichaguliwa, ikifika mwezi wa pili hatujaanza ujenzi wa kituo cha afya, ninyi mwe wa kwanza kunipiga mawe. Niwahakikishie, wananifahamu madiwani wenzangu, sina tabia ya kusubiri bajeti ya serikali, lakini pia ninayo tabia ya kuwasumbua viongozi wa serikali walete maendeleo. Nimejipanga kuanza ujenzi wa vituo vya afya viwili, na vyote tutaanza kwenye tarafa ya Ngula. Hiyo ni kazi ambayo ninawahakikishia. Mimi kwenye kuomba kura huwa sipendi kusherehesha, huwa napenda kuahidi. Kwenye kufanya kazi huwa sipepesi macho, huwa ninanyoka, tunaenda kufanya kazi ya maendeleo ya wananchi. Sumve oye! Maendeleo oye! Kama mnataka maendeleo, sisi tupo. Ila kama mnataka maandamano, mnataka maigizo, siasa za kwenda mnasema watu wale wenzetu wapo. Ila sisi tumekuja kuchapa kazi. Ndugu zangu, tunafahamu mapungufu yaliyopo Kwenye sekta ya miundombinu tumejitahidi sana kupitia TARURA kuzitengeneza barabara zetu za vijijini, lakini bado tuna maeneo ambayo tuna changamoto. Niwaahidi tu watu wote kwamba changamoto za miundombinu kwenye jimbo letu la Sumve ninazifahamu na nitashirikiana na wenzangu kuhakikisha tunazitatua. Ndio maana leo sijataka nirukeruke nionyeshe mbwembwe, kwa sababu leo ni siku ya kuzungumza maendeleo ya jimbo letu, na mimi kijana wenu nimekuja na ninyi tuzungumze. Ninafahamu, ndio maana nimeomba hii kazi. Naomba mniamini, twende tukachape kazi. Shule zetu za msingi zinatakiwa ziboreshwe kutoka zilipo zikawe bora zaidi. Kazi hii nimeifanya Lioma na nimeifanya na ninajivuna, nimeifanya vizuri. CCM imefanya vizuri. Watu wa Lioma tunakosea? Lioma oye! Sumve oye! Ndugu zangu, tumejipanga kwa ajili ya sekta ya elimu. Serikali ya awamu ya 5 inatoa elimu bure na inaleta pesa nyingi kwa ajili ya kukarabati madarasa, kujenga vyoo, na sisi tutakwenda kusimamia kazi hiyo kwa nguvu zote. Sisi watu wa Sumve tunayo changamoto kwenye maji. Mheshimiwa mbunge aliyekuwepo amefanya kazi nzuri sana. Kabla hajaondoka aliacha tumesaini mkataba wa kuchimba visima 30. Ndugu zangu, ili kutatua matatizo ya maji ya jimbo letu la Sumve, tunapaswa kuwa na mkakati wa kuhakikisha tunapata maji ya Ziwa Victoria. Hiyo ndio itakuwa ufumbuzi wa kudumu, na niwahakikishie hiyo kazi naiweza, ndio maana nimeomba ubunge. Ninyi mtakuwa mashahidi baada ya miaka 5. Hiyo kazi ninaiweza. Twende tukasimamie, tuhakikishe jimbo letu linaanza kuonja maji ya Ziwa Victoria kama ambavyo jimbo la Kwimba linaonja, zimebakia kata 3. Ili jimbo la Sumve ili tukalitumikie, lazima tujitoe wote. Kazi yetu kubwa itakuwa ni kudumisha umoja miongoni mwetu na kuhimizana kuchapa kazi. Mimi ndugu yenu nataka kwenda kufanya kazi. Naomba mniunge mkono. Kuna wakati tutapitia kwenye magumu na mazuri, naomba tuwe wamoja. Nimeamua kusimama mbele yenu kwa unyenyekevu kuwaomba kura, kwa sababu kazi hii mnayonipa inahitaji unyenyekevu, inahitaji kujituma na inahitaji kuchapa kazi.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.